Hapa bati ni 180 za futi 10, lakini pia mbao za kench 300 kamili, ikiwa na jumla ya tofali za blocks 3,500. Hapa nimetumia tofali za blocks, lakini kama zitakuwa tofali za kuchoma zitakuwa jumla ya tofali 12,000 peke yake, na hizi ni zile zitakazotumika katika ujenzi wa hili jengo katika level ya boma peke yake. Zitakazotumika kuandaa msingi hapo zitategemeana sana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana katika kiwanja hicho ambacho wewe unaenda kujenga. Hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Vyumba viwili ni self, chumba kimoja ni master, lakini kuna sebule kubwa. Naposema kubwa basi ninamaanisha kweli, lakini kuna dining, jiko pamoja na store na choo cha public pia kipo. Pamoja na kwamba jengo lina vyumba ambavyo ni self, pia kuna choo cha public. Kwa nini iko hivi? Tafsiri halisi ya choo hichi ni choo cha dharura na sio choo cha wageni au vile ambavyo watu wamekuwa wakitafsiri, sawa. Kwa hiyo yeyote yule pale anaweza akatumia choo hichi badala ya kuelekea katika chumba chake. Sasa hapa ninakuletea utofauti mkubwa sana kati ya master bedroom na self bedroom. Master bedroom inaonekana vizuri sana katika hili jengo ni kwamba master bedroom iko na chumba cha ziada ukiacha na choo ndani, na maana humo ndani kuna dressing room au sehemu ya kubadilishia nguo tofauti na zile ambazo ni self. Self bedroom ni chumba ambacho kina choo ndani peke yake. Kwa hiyo hapo sasa unaweza kuona utofauti eh? Yes. Self iko na choo ndani peke yake, lakini master ina chumba kingine cha ziada. Ukiachana na choo ndani peke yake, pia kuna chumba cha kubadilishia nguo katika master yetu. Lakini pia ili jengo lina dining ambayo ni kubwa tu yenye uwezo wa kutosha kuweza kuhudumia watu ambao watahitajika kukaa kwenye hili jengo. Kumbuka size ya vyumba kama hivi maalum kama dining, jiko na sebule huwa vinategemeana na ukubwa au idadi ya vyumba ambavyo vitakavyokuwa katika jengo husika. Kama vyumba vitakuwa ni vingi, basi ni lazima uwe na sebule kubwa, kwa sababu almost kwa asilimia kubwa sana ni lazima utakutana na idadi ya watu wengi watakaokuwa wakitumia sebule hiyo hapo. Lakini pia hata dining nayo pia inakuwa hivyo hivyo. Ukiingia jikoni, nalo jiko nalo litahitaji nafasi zaidi, kwa sababu litakuwa likiandaa chakula ambacho kitatumiwa na watu wengi. Kwa hiyo iko hivyo. Huu ni mwonekano wa hili jengo kama unavyoweza kutazama hapa, lakini nikwambia kwamba kupitia WhatsApp yako kuanzia sasa unaweza kuendelea kuzitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa nikwambia kitu kimoja cha kufanya, ingia WhatsApp yako, namba yetu ya simu ni hiyo hapo ambayo ni 0758 260 690. Hii namba inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo tutafute kwa WhatsApp na tuandikie message, andike neno ni unge au ni adi, sawa. Baada ya hapo tutakachokifanya tutakutumia link ambapo kupitia link hiyo utajiunga na WhatsApp channel yetu na utaendelea kuzitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii tumeifanya baada ya kuona kwamba watu wengi wamekuwa wakijiunga na mabando ya WhatsApp peke yake na wanashindwa kuzitazama ramani au kutufikia katika mitandao mingine ya kijamii kuangalia ni nini ambacho tunakuwa tumekiweka. Kwa hiyo ili kuondoa changamoto hiyo, tumehakikisha ya kwamba tumetengeneza WhatsApp channel na tunakuwa tunaweka ramani humo. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakuwa unazitazama kila tunapokuwa tunaziweka, lakini pia itakuwa inakufanya unakuwa karibu sana nasi, kwa sababu tunapokuwa tumeweka picha katika mtandao wako wa WhatsApp, basi ujue videos tayari zimewekwa katika mitandao mingine. Kwa hiyo inakuwa ni kama alarm ya kukuamsha kwamba sasa tayari kuna content zingine zimewekwa, kwa hiyo unaweza kwenda kutazama zaidi na mambo mengine yakaendelea hivyo, sawa. Lakini pia hata ramani tunaziandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe hapo unaweza kutoa mahitaji yako vile ambavyo unataka tukuandalie vipi, ramani yako iweje vipi na iwe na sifa zipi, basi tunaweza kufanya hivyo kwa kufuata yale ambayo ulikuwa unayahitaji. Usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.